Hiyo bana, by the way, it's Friday 24 Januari mwaka 2025. Tunakutana tena kwenye zile trending zote na story ambazo zimeweza kubreak headline kinoma kwenye mitandao ya kijamii. Tunasogezeana zile zote hot ambazo zimeweza kuchukua nafasi kinoma kwenye mitandao ya kijamii. Sasa story ambayo tunayo this time around ni kuhusiana na icon kutokea Tanzania, CEO, lakini pia ni msanii kutokea WCB, namzungumzia Diamond Platnumz bana. Kwa siku ya jana ameendelea ku break headline kwenye mitandao ya kijamii kutokea 255, lakini pia nje ya mipaka ya Bongo. Sasa nataka kufahamu nini ambacho ameweza kukifanya Diamond. Hakikisha unakuwa na mimi kuanzia hapa mpaka baadaye sana, ambako tunakuwa tunafunga mageti au tuna log out kuhusiana na zile info ambazo nakuwa nakupatia. Mimi naitwa Chris JR ambaye nakuwa napita na wewe kwenye info mbalimbali za kiburudani na zingine zote ambazo zimeweza kuzungumziwa zaidi. Sasa kwa siku ya jana kwa Tanzania kumekuwa kuna stori nyingi, lakini kwenye upande wa burudani kulikuwa kuna stori ambayo ilikuwa ime break headline kinoma, ni kuhusiana na Komasava kwake Diamond. As you know kwamba mwaka 2024 ilikuwa ngoma pekee kutoka Tanzania ambayo imefanya poa kwa kuweza kusikilizwa zaidi na kwenda global kwenye nchi ya mipaka ya Bongo. Ukitaja wasanii ambao wanafanya poa kwenye kiwanda cha muziki 255 kwenye jina la Diamond aweze kuliacha. Sasa jana nini ambacho kimeweza kuhappen? Of course rapper kutokea Marekani Travis Scott, yes bana, ameonekana akihype na wimbo wa Simba Diamond Platnumz Komasava Club usiku wa kuamkia leo bana, Paris nchini Ufaransa. Sasa Diamond ameshare video hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram huku akikubana mashabiki wakidai kuwa kitendo cha Travis kucheza wimbo wake ni uthibitisho ubora wa ushawishi wa Diamond katika muziki wa Afrika kwa ujumla. Sio kwamba ilikuwa ni mkwaju ambao ulienda global kinoma, that's why ukawa umeleta matokeo mazuri. Ni moja ya ngoma ambayo ilifanyiwa na msanii kutokea Marekani, ilikuwa ni remix ya Komasava Diamond za kushirikiana na Jason Derulo. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram Diamond aliandika, "They are not ready for what coming 2025 gang Travis Scott Diamond Platnumz." Huu ni mwendelezo wa Diamond kuonyesha heshima kwa muziki wa Afrika na tukio hili bana linazidi kuthibitisha ule ukubwa wa Diamond. Ni moja ya wasanii wenye mafanikio makubwa kutoka Afrika. Hivyo mashabiki wanasubiri kwa hamu kuona kolabo ya Diamond na Travis Scott. So anguka kwenye comment zetu tutapita nazo tuone nini ambacho utakuwa unakizungumzia kwa upande wako, sababu tutarajie collaboration baina ya Diamond Platnumz na Travis Scott. Tushuke kwenye comment tuone wadau wamecomment nini, maana baada ya post hiyo ya kwake Diamond ikimhusisha Travis Scott na mkoaji wa Komasava huko Paris, Ufaransa. Huyu anasema muulizeni anajitaga King, nyimbo zake zina hype wapi? Huyu anakwambia na kaplay mwenyewe, anafanya chiki chiki. Kwambia admini Wasafi ataposti show za Travis Scott ili kutafuta ushahidi. Ehe, huyu anakwambia semeni Komasava ya boss kabisa. Huyu anasema Komasava to the world, zombie hizi biti hazipigwaji. Anakwambia mbona mambo ya kawaida. Anakwambia mtu wa kuondoka na vijiji. Yes. Huyu anasema feel good to be on the winning team. Anakwambia kwani huyo Travis ni mume wa Rihanna? Lakini huyu anakwambia nitajieni namba zenu za viatu naenda hospitali. Huyu anakwambia jimbo linazidi kwenda kaka wa taifa, mganga wako fundi. Unasema fire leading ya kila kitu kizuri, lakini huyu anakwambia ni hizo ni vibe tu, huyo simba wenu hata kolabo hapati hapo, acheni ushamba. Kwambia inasikitisha sana, mtu ana kitu, yes, nakwambia mbona Travis yupo nyuma nyuma kama mkia. Kwambia huyo ni mtoto wa Travis, hebu nataka mtulishe matango pori. So comment yako na neno lako ni ipi? Tukutane sehemu ya section ya comment, then unachia comment yako, mimi nitapita nayo kwa uzuri kabisa. Mimi naitwa Chris JR, Chris YB, ambaye nakuwa nakupa info za kiburudani za trending zote ambazo zitakuwa zina break headline kinoma. See you right time.